Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa naibu rais wa kwanza wa kike wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atazidi katika kumbukumbu za kihistoria pia kama rais wa kwanza wa kike wa Tanzania baada ya kuapishwa rasmi katika kuwa rais wa sita wa nchi hiyo baada ya kifo cha hayati John Pombe Joseph Magufuli.
Mizinga 21, ishara ya heshima na utambulizi wa mamlaka ya Rais Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya serikali ya muungano ya Tanzania, baada ya kuapishwa rasmi katika Ikulu ya Dar es Salaam. Samia Suluhu Hassan alianzia katika Wizara ya Mipango kama karani na kujongea siasa vikamilifu alipowania na kuwahi ubunge wa eneo bunge la Makunduchi alikozoa zaidi ya asilimia 80 ya kura. Alihudumu kama waziri wa masuala ya miungano chini ya serikali ya Rais Jakaya Kikwete, na mwaka 2015 uteuzi wake kama mgombea mwenza wa hayati Daktari Magufuli uliidhinishwa na Chama cha Mapinduzi.
Kwa ajili ya kuapisha. Nipo tayari kwa ukaguzi wako, Mheshimiwa Rais.
Wawili hao walifanikiwa kuiunda serikali, Suluhu akiwa naibu wa kwanza wa kike wa Tanzania. Rais Samia aliwahakikishia Watanzania utekelezi wa huduma zote za serikali, akizingatia mifano ya viongozi waanzilishi wa taifa hiyo.
Nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tanzania itakuwa katika maombolezi.